Jambo la kulizungumza hapa, tuko Rabiul Awwal, ambako Kiswahili wanaita mfungo 6.
Sahihi. Mfungo 6.
Huwa wanaanza kuhesabu mfungo mosi baada ya Ramadhani. Sasa ambako ukihesabu ifike 6 huwa ni huu.
Rabiul Awwal.
Lakini kwenye miezi ya Kiislamu huu ni mwezi wa pili. Sasa mwezi wa tatu, aiyo, mwezi wa tatu.
Ni mwezi wa 3.
Kuna Muharram, Safar, alafu Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal.
Ni mwezi ambao wamekhtalifiana wanawachuoni mtume kazaliwa mwezi huu. Hii ni khilafu kubwa sana, kuna kauli zaidi ya 12. Ni mwezi huu au ni upi? Lakini Jumatatu hakuna anayebisha. Sasa Jumatatu ya mwezi gani? Allahu aalam. Tuchukue kwa kilivyozoeleka. Mimi ningegusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Mnacho nyinyi Waislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema kwa yule anayemtaka Allah, anayemtarajia Allah na siku ya mwisho. Hii aya inatupa picha na inatupa agizo sisi kila kitu tumwige Mtume. Ukitaka itikadi yako iwe ni sahihi, muangalie itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka ibada zako ziwe sahihi, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka tabia zako ziwe njema, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka miamala yako iwe ni mizuri, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka maisha yako yaweje, mavazi yako, mwenendo wako, wa kumwangalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itikadi zetu tunachukua kutoka kwenye Qur'ani na kutoka katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hiyo hapa nataka kugusia kipengele kidogo kwa sababu ni sekunde 30, sio? Kwamba sisi kila kitu kama Waislamu tuwe tunaakisi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sehemu. Hajawahipo kuacha Mtume wa Allah lililokuwa jema isipokuwa katuelekeza, na hajaacha Mtume wa Allah lililokuwa baya hatutaki kulifanya isipokuwa katutahadharisha. Katika sehemu zote hizi nilizozitaja, katika maisha ya kiibada, maisha ya kindoa, maisha ya kitabia na miamala na watu wengine, maisha ya miamala, maisha ya kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza. Tena hajaacha hata ikiwa hata kukidhi haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya nini?
Haja haja.
Hajaacha. Kwa hiyo unaposwali hakikisha Mtume ametuambia swalu kama raitumuni usalli. Jifunze hiyo swala yako. Unapokuwa unafanya jambo la ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye bora katika familia yake, wa ana khair li ahli, na mimi ni mbora katika familia yangu. Unapouza, unaponunua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza nini? Unapokuwa unaamiliana na watu wengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza nini? Hata kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, Mtume aliamiliana nao vipi? Haya ni mambo ambayo tupaswa kujua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutampenda, tutamfuata, tutamuiga na tutaishi kwa maisha yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama hatumjui huyu mtume mwenyewe, hatuwezi tukampenda, hatuwezi tukamfuata, hatuwezi tukamuiga. Utamuigaje mtu ambaye humjui? Na ndivyo watu wanajaribu kusema kwa midomo tunampenda, lakini ukiangalia hawapo na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.